Haleluya. Guse tena Bwana. Tunahitaji average za A Bwana. Wazazi wameongea, mchungaji ameongea, walimu wameongea. Tunahitaji average ya A kwa kila mwanafunzi Bwana. Gusa tena Bwana siku ya leo.
Baba wa mbinguni, nasimama mbele zako, naleta mahitaji yangu, sijiwezi Baba,
Karibu Bwana mahali hapa. Tumesimama mbele zako Bwana Mungu uliumba mbingu na nchi.
enda mahali
Sikia maombi yetu ya leo Bwana. Hatuna msaada zaidi ya wewe Bwana jioni ya leo.
nategemea.
Wazazi wameacha kazi zao Bwana, wamekuja kwa maombi, wamekuja kuita jina lako Bwana. Haleluya. Gusa tena Bwana. Tena. Tunaomba Bwana, tuguse tena Bwana.
Nyinyi wale waliambia tupa nyavu, na wewe utupe nyavu. Nyavu gani? Jipe moyo, jipe moyo mkuu, amini kwamba utafaulu. Hiyo ndio kazi unayotakiwa kuifanya, jipe moyo mkuu. Kingine cha kufanya, fanyeni wajibu wenu. Fanya wajibu wako. Wajibu wenu ni nini? Muwe na nidhamu, ndio cha kwanza. Usipokuwa na nidhamu, na niwaambia wanafunzi, hizi siku zilizobaki chache hizi ni hatari sana, utajikuta umetumbukia kwenye matatizo. Kwa hiyo jitahidi kuwa na nidhamu ya kutosha na ufanye bidii. Ndugu zangu, Mungu ambaye hana upendeleo atakwenda kutenda sawasawa na haja yako. Bwana asifiwe.
Sasa kwa nini mimi nawaamini kiasi hicho au wazazi tunawaamini kiasi hicho? Kwa sababu chache zifuatazo. Kwanza, na sisi tunawaamini sana walimu wenu. Pili, tunawasiliana nao sana kupitia ripoti wanazotuletea kuhusu nyinyi. Tatu, tunaongea sana na walimu wenu wa masomo mbalimbali na tunajua maendeleo yenu, sisi hatuna mashaka nayo kabisa. Nne, pale pote ambapo mmekuwa na udhaifu hapa na pale, tukiwasiliana na walimu wenu madhaifu yanarekebishwa, hatimaye mnakuwa sawa. Lakini tano, maandalizi mliyoyafanya sio ya nchi hii, ni ya kiwango kingine. Kitu cha kwanza kabisa ambacho hamtakiwi kuwa nacho na hamna sababu ya kuwa nacho ni hofu. Hofu ondoeni kabisa. Kwa maandalizi mshafanya mpaka sasa tunazungumzia 85, 90. Sasa hapa tunatafuta tu 95, 100 ndio shida yetu. Alafu hebu angalia matokeo hata ya hii shule kwa miaka kadhaa huko nyuma. Sisi tunafuatilia kimkoa, karibu kila mwaka mnakuwa 10 bora. Kila mwaka 10 bora. Huo muujiza gani utakaotendeka na shetani alipokemewa hapa safari hii 11 bora? Huo ni muujiza gani wa ajabu utakaotendeka kinyume hivyo na maombi aliyofanya hapa? Upo haupo? Sasa kama haupo, msiingie kwenye mtihani tena mambo ya kupaniki paniki, kuogopa ogopa, si ndio?
Neno la Mungu linasema hivi: Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hauwi chini, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizao leo, na kuyaangalia na kuyafanya. Mungu anasema nitakufanya kichwa na wala si mkia. Ninaamini kila mtu anajua maana mkia na kila mtu anajua maana kichwa. Tunaposema wewe ni kichwa, ndio yale walimu wanatamka kuwa nyie mtakuwa wa A2. Na anapokuambia wewe utakuwa juu, yani ni juu zaidi ya wengine. Kwa hiyo ninaamini watoto mlio hapa, nyie mtakuwa juu Tanzania nzima. Hakuna jambo ambalo litakufanya wewe katika maisha yako uwe chini. Na hatuwaombei kwa ajili ya mtihani wa darasa la 7 tu. Tunaombea muwe juu maisha yenu yote. Kila mtoto shule anayotamani kwenda, ile ambayo watu wanaona ni ngumu sana kuingia, watoto wa St.Mary's nyie mtakuwa juu tu. Wale ambao mnataka kubaki St.Mary's, tunaamini hata siku nyingine tukija hapa Mmeyashika maagizo yangu yote, mmeshika maagizo ya walimu, mmeshika maagizo ya Mungu wenu. Kwa dini yoyote ile unayoiabudu, kama unamtegemea Mungu hawezi kukuacha.
Zaburi ya 145 mstari ule wa 18, maandiko yanasema, Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni shukuru kwanza uongozi wa shule ya St. Mary.
Kwenye maandiko tunasema kwamba Yesu alitembea juu ya maji, si ndio jamani? Sasa kutembea juu ya maji ni kuyashinda matatizo, ni kushinda. Manake ninyi mnaenda kushinda kwa kufaulu mtihani kwa kiwango cha juu sana. Yesu aligeuza maji kuwa divai, si ndio? Akafuta kalamu kwenye harusi, manake alimaliza matatizo. Kwa hivyo na ninyi matatizo yameisha, mnaenda kufaulu vizuri sana. Amen. Lakini tunasema kwamba hata kama tukiomba sana bila kufanya kazi hatutafanikiwa, si ndio? Basi tutaenda kufanya kazi nzuri siku ya mtihani. Tangu darasa la awali mpaka darasa la saba ni vitu vingi sana, lakini vitu vinavyoenda kutoka kwenye mtihani ni vichache sana. Kwa hivyo ninyi mna coverage kubwa sana, alafu kitu mnachoenda kupata kwenye mtihani kidogo sana, kumbe mnaenda kufaulu kwa viwango vya hali ya juu sana, si ndio jamani? Tutaendelea kuwaombea mpaka dakika ya mwisho. Lakini pia nipende kutoa wito kwa wazazi. Hii shule St. Mary's ina shule tatu: shule ya nasari, shule ya msingi na shule ya sekondari. Kwa hivi wanafunzi wetu wanapomaliza darasa la saba, wengi wangependa kujiunga na sekondari kwetu pale, lakini naona tatizo linakuwa kidogo kwa wazazi. Mnawasemea, mnawaambia mwanangu umekaa St. Mary's miaka 8, miaka 9, wale walioanza nasari mpaka darasa la saba, uendelee kukaa pale. Hamna, badilisha mazingira, badilisha mazingira, lakini usibadilishe performance ikawa mbaya pengine unapoenda kumpeleka mtoto au tabia ikabadilika. Kwa hiyo mimi naombeni hao watoto jinsi walivyokuwa wingi kwa wingi namna hii, basi mwalete pale shule yetu ya sekondari ili tung'alishe. Niwaambie tu wazazi, shule zile zinazofanya vizuri, Panda hii, St. Francis, sijui na wapi, Harrison Wata huko na Wata Boys, 95% wanafunzi wanatoka St. Mary's. Kwa hiyo wanaenda kuzifaidisha shule za wenzetu, lakini sisi tuliotengeneza msingi bora tunakuwa tunapata wanafunzi ambao wako very weak. Kwa hiyo tunapambana nao.
Tuko hapa St. Mary's kwa ajili ya maombi ya watoto wetu wa darasa la 7 ambao wanategemea kufanya mitihani tarehe 5 na 6. Tunashukuru sana uongozi wa St. Mary's kwa kuorganize haya maombi, na hakika ni muda ambao umefika sasa watu tujue kwamba hatuna kimbilio lingine ila ni kwa Mungu tu. Uongozi wa St. Mary's tunawapongeza sana, na sisi kwa kweli tutaendeleza haya ambayo mmeyaanzisha au mmeyajenga kwa watoto wetu, kwamba tutaendelea kuwafundisha kumtegemea Mungu na kumwita Mungu nyakati zote, sio hapa tu, hata huku kwingine wanakoenda vyuoni, sekondari, katika shughuli zao mbalimbali, na tunawashukuru sana.
Najisikia furaha sana kuja kujumuika hapa na watoto wetu hapa St. Mary's. Nimefurahi sana nakuja kwenye maombi kuwaombea watoto wetu watakaoanza mtihani wiki ijayo. Mungu awabariki sana, watangulie. Nimefurahi sana, tumejumuika pamoja na chakula cha mchana. Nimefurahi sana, yani nimefurahi sana. Nashukuru sana kwa uongozi wa St. Mary's wote na walimu wote.
Kwa kweli nimejisikia vizuri, Kwa wajukuu zangu, kwa kuwa darasa la saba watafaulu wote, watapata AAA. Nawaombea Mungu, nawaombea usiku na mchana, Mwenyezi Mungu awajalie.
Kwa kweli nimeenjoy shule, nimeipenda, wanawajali watoto, watoto wako vizuri, walimu wako vizuri kwa ujumla, na imani kabisa watoto wetu wataweza kufanya vizuri kuhusiana na malezi wanayoyapata hapa shuleni.
Nimekuja hapa kuwatakia heri ya mtihani na Mungu aweze kuwasaidia. Tunaamini wameandaliwa vizuri na walimu wao. Mungu kwa kweli atawasaidia na watafanya vizuri sana. Tunawatakia mtihani mwema na Mungu akapate kuwasimamia.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo shule wameandaa utaratibu wa kufanya maombi kuwaombea watoto wetu ili wafanye vizuri katika mitihani yao. Kwa tumefanya maombi, imekuwa siku njema, walimu, wazazi pamoja na wanafunzi tumeomba kwa pamoja ili lengo ikiwa watoto wetu wafaulu vizuri na wapate alama za A's. Tunamshukuru Mungu, lakini tunazidi kuwaombea ili hata siku ya mwisho wasiwe na hofu, wasiwe na magonjwa, kila kitu kiende vizuri na hatimaye lengo lao litimie. Tunamtanguliza Mungu kwa kila jambo ili awafanikishe.
Kwa jina naitwa Ali Sauko, ni mzazi wa mwanafunzi anayemaliza darasa la saba, anaitwa Aisha Ali Sauko. Kwa kweli tunaishukuru hii shule, tumetoka nayo mbali, wametulelea watoto wetu, wako kwenye maadili, kitaaluma wako vizuri, wanaenda vizuri, tunashukuru sana. Pia tunashukuru kwa siku ya leo, kwa haya yaliyofanyika na kuandaliwa leo. Tunashukuru sana, maombi yameenda vizuri. Tunategemea Mungu ni mwenye kupokea, amepokea maombi yetu na tunashukuru. Tuna imani kubwa watoto wetu watafanya vizuri na wataenda katika vidato vya kwanza kwa ufaulu wa hali ya juu.
Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye amekuwa mwema kwetu na kwa kweli anatuonekania kwa sababu hajawahi kushindwa hata siku moja. Na ndio maana hata leo tumechukua nafasi ya kumwambia, ya kumwomba awasaidie watoto wetu ambao wanajiandaa kufanya mtihani tarehe 5 mwezi huu, maana yake Jumatano na Alhamisi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye anasema tumuite naye ataitika. Atatuonyesha mambo magumu makubwa tusiyoyajua. Na washukuru hata wazazi ambao nao wamekuwa ni sehemu ya maombi haya. Kwa kweli Mungu atatenda. Tunaenda kuwaombea watoto wawe na afya njema, waendelee kuimarika ili siku ikifika basi Mungu akaonekane. Asante sana. Karibu sana St. Mary's, mahali ambapo mtoto anapata kila kitu.
Mzazi, na kuomba umlete mwanao kujumuika na shule ya kwetu kwenye programu ya pre-form 1, maandalizi ya mtoto atakayejiunga form 1 mwakani. Na akisoma pre-form 1 inamsaidia pia atakapoanza form 1 kuwa mzoefu, pia kuwa mwenyeji kwa masomo atakayokuwa anasoma kwa shule zote, shule za Kiswahili, shule pia za English medium. Nakaribishwa, bei zetu ni nafuu sana, ni 200,000 tu. Unakaribishwa mzazi. Pia fomu zipo kwa wale watakaojiunga pre-form 1, na hizi fomu zinapatikana hapa shuleni. Karibuni sana, shule yetu inafanya vizuri, shule ya msingi inafanya vizuri, shule ya sekondari inafanya vizuri. Kwa hiyo mzazi na wewe mtazamaji, na ukaribisha, karibu mlete mtoto kwenye shule ya St. Mary's. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.